Maisha yangu huko katika dhiki hata mtabu siwezi takazi. Ndo maisha yangu
Pengine mzee wafanya kazi gani?
Uwe Mimi niko kufanya kazi ya bahari, sasa ndo shindwa kufanya.
Uwe. Pengine ni msaada gani watamani Waislamu wakusaidie?
Msaada yoyote wanisaidie, kama ni pesa, kama ni chakula, kama ni nini,
Una wana wangapi?
mpache maisha.
Unatoa ngapi?
Wana wake wachache.
Sawa.
Inshallah.
Na chakula umefurahi ile ukipata?
Basi furahi.
Inshallah.
Nafurahi tena nitolembee kidogo.
Sawa. Waweza kuambia wana grupu chakula kitakutolea mbele vipi?
Kwa wale waliojitolea chakula, una lipi la kuambia?
Walochangia.
Nakwambia tawapa asante na shukrani.
Inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Mungu abariki.
Amin. Amin.
Ulikuwa tarajia pengine Ramadhani itakuwa hivi?
Niko sitarajii Ramadhani kwa itakuwa hivi. Mungu mwenyewe kwa uwezo wake ameleta.
Takbir.
Allahu Akbar.
Shukrani zangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu walfukara walmasakin, hizi ndio katika nyumba moja ambazo tulowachangia, na nyumba zote ambazo tumetoa chakula ni kama hizi, na pendelea na watu wa shukurani zetu za dhati, kwa sababu hawakufikiria hii Ramadhani watapata iftari kabla mwezi. Kwa fupi, kile waliochangia kwa fukara walmasakin, inshallah Mwenyezi Mungu atupe janat inshallah, na tuzidi tutoe inshallah. Hali zenyewe ndio hizi inshallah. Usilie, usilie mzee, inshallah. Mwenyezi Mungu atupe mazuri inshallah, na waliochangia wote Mwenyezi Mungu awapatie na imani wazidi kutoa inshallah.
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 Sawa.
Haya mzee. Asanteni. Basi hapa kwa kutoa nyinyi.
Ah.
Hii nyumba jirani, unaona?
Taufik. Huku utapata kwa ndani, sababu ndani light yako utapata tofauti.
Mchanga mjaa ndani ya
Anani? Mwite mwenyewe hapa.
Mwenye nyumba tukuhitaji.
Mwenye nyumba kwa nje. Kwa sawa. Hizi hapa, hizi hapa. Hapa hapa. Ndio hapa.
Asalamu alaikum. Hii ndio nyumba ya huyu baba. Na hii nyumba siku ile mvua nyingi ikanyesha ilianguka. Sasa ndo akipata pesa kidogo kidogo hufanya hiyo repair. Na umeona makuti hana, hiyo mabandu pia hayapata uzuri kununua kuitengeza nyumba kisawasawa. Hii ni rumu mbili, una watoto watano, wawili ni wakubwa, watatu ni wadogo. Choo hana ndani.
Allahu Akbar.
Akitaka kwenda chooni mpaka aende kwa ndugu yake ama nini, kwa sababu hajaweza kujenga choo. Maisha yake ndo hayo.
Ndio mzee mwenyewe, si ndio?
Pengine mzee waitwaye
Jina lako?
Mimi naitwa Ahmed Sheikh.
Ahmed Sheikh.
Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada wenu.
Inshallah. Umepata chakula?
Wa leo. Nimepata kila kitu.
Inshallah.
Kwa hiyo shukuru Mungu.
Ramadhani mtafunga vizuri inshallah.
Vizuri kabisa.
Inshallah.
Kwa hiyo inshallah na mara nyingine tuomba Mungu tukiwa hai mfanye tena kama hivi.
Inshallah.
Asanteni.
Inshallah.
Bushra na tiba za zungumza lote.
Mimi tu nitaendelea kuwarai ndugu zangu watazamaji, inshallah tukirudi mara nyingine hapa tuhakikishe tumeweza kubadilisha hii hali, hata kama hatutaweza kuibadilisha kulian, yani, lakini angalau tutaweza kuwabadilishia mandugu zetu hawa nyumba zao ili ziwe angalau za angalilika. Lakini ikiwa ni kama hivi tunavyoona hivi sasa, wallahi itakuwa sisi si haki. Turudi majumbani mwetu, tulale mahali pazuri, alafu na wenzetu wanalala mahali ambapo kwamba. Kwa hivyo ni sisi tuhakikishe tukirudi hapa tuje tubadilishe, si tu kupeana chakula, bali tuhakikishe tumeweza kubadilisha hata kama ni 50% ya hali ya hizi nyumba tuweze kubadilisha inshallah.
Kwa kweli hii ni changamoto kikubwa, na hii ndio njia moja tumetaka kuwathibitishia wana wa ukumbi wa alfukara wal masakin, kile ulichokitoa kimefika kama kwa masikini na mafukara, kwa sababu kama ni zetu ama ni chetu peke yetu tungetoa bila mkono mwingine usijue. Hii tumeweza kuthibitisha na kina Abu Shuraim, kwa sababu mweze kujua chenu mlochangia kimefika wapi na kimefika kweli kwa masakini na fukara.
Na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na sawa makbul inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.